Machinga ni wafanyabiashara wadogo ambao kwa sasa wanazidi kuenea kwenye maeneo mbalimbali nchini Tanzania kutokana na kuhalalishwa kwa kupewa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo na hivyo kulipa kodi kwa serikali. Machinga hutembeza bidhaa zao au kuweka kambi kwenye baadhi ya maeneo, lakini sasa wapo hadi kwenye vituo vya daladala na kusababisha baadhi ya vituo hivyo kuelemewa na wingi wa wafanya biashara hao. Temaluge Kasuga amezuru baadhi ya vituo vya daladala vya Dar es Salaam.
Hili ni eneo la baridi jijini Dar es Salaam, na uhalisia wa eneo hili ni kituo cha daladala cha abiria kujistiri kusubiri usafiri wa kuelekea maeneo mbalimbali ya jiji, lakini kwa sasa yamegeuzwa ni maeneo ya biashara. Tumezungumza na wafanyabiashara kuona ni kwa namna gani wapo katika maeneo haya.
Sema tukishamaliza hapa tunaondoa, basi tunaacha abiria wanakaa.
Yes, wote tunapata usumbufu, sio daladala, sio sisi, na hata watembea kwa miguu pia wanapata usumbufu, na hata tuko katika sehemu hatarishi pia. Daladala inaweza kukosa njia ikatuvamia sisi.
Kila mmoja anatafuta riziki yake sehemu yoyote. Kama mimi hapa nauza vitafunio, kusema eti niende sehemu ambayo iliyokuwepo imejificha sitoweza kunani, kwa sababu sehemu yenye kituo kama hivi watu wengi wanapita njia, baki wa maabiria, kwa sababu ndo biashara yangu mimi sana sana abiria. Kama hapa niko sehemu ya chuo kwa ajili ya wanafunzi na walimu. Ewa.
Lakini pia tumezungumza na baadhi ya abiria pamoja na madereva wa daladala wanaopakia abiria katika vituo hivyo.
Kufikia hatua ukisimama hivi unaweza ukakanyaga bidhaa ya mtu, zimetapakaa kweli kweli. Tungezani, ni kweli wao wanatafuta riziki, lakini tungezani kungekuwa na mpango mzuri, vituo viachwe, visevu ile hitaji la kutengenezwa kwake.
Usumbufu tunaopata tunapofika vituoni, utakuta biashara ni nyingi. Kwa hiyo abiria sometimes unakuta hata nafasi ya kusimama vituoni hamna, anasimama juu kwa juu, na si tukiwachukua juu kwa juu anakuja traffic anatuandikia.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI Selemani Jafo anakiri hii ni changamoto na si kwa Dar es Salaam pekee.
Tumeelekeza mamlaka zetu za serikali za mitaa zitenge maeneo mazuri ya watu kuweza kufanya biashara wadogo wadogo, lakini wasiingilie maeneo ambayo magasi na mabasi yanapaki. Hii ni changamoto kubwa, na ndio maana hata hapa juzi juzi, hata ile stendi ya muda pale Dodoma utakuja kuona hata sehemu ya mabasi ya kupaki, stendi ya muda tu, watu wafanya biashara waliokuja kupaki mpaka sehemu ambayo basi inakopaki, ambayo sio sawa sawa. Imani yangu wafanya biashara wataweza kuelewa kwamba wapi wanapoelekezwa wakae vizuri, kwa sababu hii ni swala zima la kutoa huduma, kila mtu aweze kutoa huduma vizuri, lakini hali kadhalika ni swala zima la ajali. Mtu anaweza kapaki sehemu mbaya akagongwa na gari tukapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo hatutarajii tupoteze watu katika swala zima la mazingira kama haya.
Malalamiko haya ya abiria yanaashiria na kuonyesha uhalisia wa baadhi tu ya vituo katika jiji la Dar es Salaam ambayo yameshamiri biashara mbalimbali, na hii ikiwa tu wao wanasema wameshapewa vitambulisho vya kufanya biashara, basi wanaona ni fursa ya wao kutumia maeneo mbalimbali kufanya biashara zao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.